الله والرسول والصحابة يا عبد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, dhalikum an-nabi alladhi arsalahu Allah tabaraka wa ta'ala rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kuwa ni rahma kwa viumbe wote, sawaa amana bihi au lam yu'min bihi, sawa sawa yule ambaye alimwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni rahma kwa mtu huyo. Kadhalika yule ambaye hajamwamini Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Shakara Allah subhanahu wa ta'ala li akhina al-fadil Abi Riyad bima tafaddala bihi alaina wa bima qaddamahu min tadhkirin wa nush. Allah subhanahu wa ta'ala apokee yale aliyotanguliza kuyaongea ndugu yetu Abu Riyadh katika yale ambayo ameyatanguliza katika nasiha na maelezo machache ambayo ameyatoa baina yadai hadhihi alkalima. Ndugu zangu katika iman, katika mihadhara mingi ambayo tunaitoa huwa tunataja fadhail za majalisul ilmi wadhikr, fadhila zinazofungamana na majalis za ilmu, watu kutenga wakati wao kukaa kwenye vikao vya ilmu. Fafiha fadhail kathira, kuna fadhaili nyingi sana katika mambo kama haya. Nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana iyaha, namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku sisi fadhila hizo. Ndugu zangu katika iman, muhadhara wetu wa leo utazungumzia alfarqu baina as-salafia wa alfalsafia, au kipenda unaweza ukasema alfarqu baina as-salafi wa alfalsafi, tofauti baina ya mtu ambaye katika mwenendo ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuachia na yule ambaye yad'i dhalik wa huwa anhu ba'id. Alfalsafi ni yule ambaye anadai kwamba yeye yuko katika njia ambayo ameshikamana nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili hali yuko mbali na njia hiyo. Hadha samainahu falsafiyan, huyo tumemwita katika muhadhara huu kwamba ni falsafi, sio asalafi ambaye ameshikamana na njia ya Bwana Mtume alayhi assalatu wassalam. Na haya tunayataja min babi qawli alqail araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi faman lam ya'rifu sharra min alkhairi yaqa'u fihi. Haya tunayasema katika mlango wa kuifahamisha shari ili watu wapate kujiepusha na shari, kwa sababu shari hauwezi ukaiepuka isipokuwa baada ya kuifahamu. Kama yaqulu Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, yushak An yanqadha alislam urwatan urwa idha nashaa fi alislam man la ya'rifu aljahiliya, inaogopewa Uislamu utafunguka kifungo kimoja baada ya kingine. Yushak an yanqadha alislam urwatan urwa, unaogopewa Uislamu utafunguka kifungo kimoja baada ya kingine. Wakati gani? Idha nashaa fi lislam, watakapokuwa katika Uislamu, watakapoleleka katika Waislamu, man la ya'rifu aljahiliya, yule ambaye hajui ujahil. Kwa tunapaswa kufahamu aljahiliya ili tuufahamu Uislamu. Wa dhiddu yu'rafu husnuhu dhiddu wa bididdiha tatabayanu al-ashya. Dhiddu yu'rafu husnuha ad-dhidd wa bididdiha tatabayanu al-ashya, kwamba kinyume ndio unafahamu kinyume cha kitu. Unapofahamu ukafiri ndipo utafahamu Uislamu, na unapofahamu Uislamu ndipo utaufahamu ukafiri. Kwa tutataja baadhi ya mambo ambayo ni mambo wanayo baadhi ya watu ambao wanadai wameshikamana na njia sahihi aliyoshikamana nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ili hali mambo hayo hayako sahihi. Min bab araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi, katika mlango wa kuifahamu shari kwa ajili ya kujiepusha na shari hiyo. Na kadhalika la yakhturu ala balika ayuha almuslim, usije ukafahamu ewe Muislamu kwamba anayezungumza kwamba yadai alkamal walilmu alkamil fi dhalik, yule anayezungumza kwamba amekamilika ndio maana anazungumza mambo ya kinyume chake. La, mwanadamu mahma balagha min alilm wad-din, vyovyote atakavyofikia katika ilmu na dini, basi hawezi kuyafahamu yote. Kama qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, abati sunnatu an tajtami' ala ahad, sunna imekataa kukusanyika kwa mtu mmoja. Hakuna mtu ambaye anafahamu ilmu yote. Kwa hiyo sisi tunazungumza kwa yale ambayo tunayafahamu, wala nadai annana kamilun fi hadha albab, iyadhu billah. Haina maana kwamba sisi tumekamilika, lakini min bab tanfauka nasihati wala yadhuruka taksiri, tanfauka nasihati wala yadhuruka taksiri, katika mlango ambao nasaha yangu itakufaa, upungufu wangu mimi kama mwanadamu insha Allah subhanahu wa ta'ala hautakudhuru min hadha albab. Kwa wasije akadhania mtu kwamba sisi tunazungumza kwa sababu sisi ni kummal fi hadha albab, tumekamilika kabisa katika mlango huu. La, fal insan la yazalu ya'tarihi aljahl, mwanadamu hatoacha kuwa anajingikiwa na baadhi ya vitu ila an yaqdi Allahu au an tafdha ruhuhu ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tutataja baadhi ya mambo ambayo wanayo watu ambao, au tutazungumzia kwa sababu tumetaja neno alfalsafi, tutazungumzia kidogo baadhi ya vitu vinavyohusiana na falsafa, vitu ambavyo vinahusiana na falsafa. Lakini moja katika sifa ya alfalsafi, moja katika sifa, na tunataja bidhid, tukitaja sifa ya falsafi kadhalika tunataja aksi yake sifa ya salafi, tunataja kwa adhid. Katika moja ya sifa za alfalsafi huwa kathratul kalam, wingi wa maneno. Ni mtu ambaye anapenda kuzungumza sana. Wa hadha manhi anhu fi shari'ati alislamiyya, na jambo la kuzungumza sana katika sheria ya Kiislamu ni jambo limekatazwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna aqrabakum ilayya manzilatan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika ya watu ambao watakuwa karibu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama ni watu wenye tabia njema. Wa anna ab'adukum ila anni yawm alqiyama athartharun walmutashaddiqun, na wale watu ambao watakaokuwa mbali zaidi siku ya Kiyama na mimi ni athartharun, ay kathirul kalam. Tharthar ni yule mtu ambaye anazungumza sana. Kadhalika almutashaddiqun ni wale watu ambao yad'una alfasaha Bitakalluf, wale ambao wanadai kwamba wana fasaha kwa kujilazimisha. Unamuhisi kwamba anapozungumza si mzungumzo wake wa sahihi, sinaeleweka. Alladhi yad'i alfasaha bitakalluf yusamma bilmutashaddiq, yule ambaye anapozungumza maneno yake anayajaza mdomo, unahisi hasa kwamba yatakallaf fil kalam. Kwa hawa ni watu ambao watakaokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakaokuwa mbali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Athartharun ay kathir alkalam, watu ambao ni wazungumzaji sana, wazungumzaji sana. Kadhalika almutashaddiqun ay alladhina yad'una alfasahata bitakalluf, kwa kujilazimisha, kwa kujilazimisha. Na kadhalika Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama alizungumza siku moja alipompa nasaha Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, alimwambia ausini ya Rasulullah, fa akhraja tarafa lisanihi faqala amsik alayka hadha. Muadh ibn Jabal alihitaji nasaha kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ncha ya ulimi wake, kisha akamwambia amsik alayka hadha, zuia ulimi wako. Qala Muadh ibn Jabal, Muadh ibn Jabal akasema inna la muakhadhun bima natakallam bihi, kwamba sisi tutaadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu ya makosa ya ndimi zetu. Qala thakalatuka ummuka ya Muadh, Bwana Mtume akamwambia akukose mama yako e Muadh. Thakalatuka ummuk ni kalimatun arabia, ni maneno ambayo wanayatumia Waarabu liatahassuri wan nadama, kwa kutumia tu wakati wa majuto fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia wa hal yakubu nnasa yawma alqiyama ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, na je, kuna kitu ambacho kitawaingiza watu siku ya Kiyama katika moto? Ala manakhirihim, manakhiri ni pua, nukhra, watakuwa wanaburuzwa katika pua zao isipokuwa machumo ya ndimi zao. Kwa hivyo alfalsafi alladhi yad'i salafiyya, miongoni mwa alama zake ni kathratul kalam, ni wingi wa maneno. Na bilaks ambaye ataisimama na njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam biilmin wa diraya, tara kalamahu qalil, unaona maneno yake ni machache ambayo yana baraka, kama alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam utiya madha, utiya jawami'ul kalim, utiya jawami'ul kalim ay yajma'u al-maani al-kathira fi ibaratin qalila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusanya maana nyingi katika maneno machache. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema inna, alipomzungumzia khatibu wa Kiislamu, khatib ambaye anahutubia siku ya Ijumaa, akasemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Inna qisara khutuba ar-rajul wa tula salatihi ma'innatun min fiqhihi, hakika ufupisho wa hutuba ya mtu, hutuba yake inapokuwa fupi na sala inapokuwa ndefu, hiyo ni alama kwamba huyo mtu ni faqihi, ana ilmu. Alama kwamba mtu ana ilmu ni yule ambaye anazungumza maneno machache yenye maana, kwa sababu khatibu anapokuwa ni faqihi, ana ilmu, yanqi al-alfadh dala ala al-maani, anachagua matamshi ambayo yanafahamisha juu ya maana anayoitaka. Maana ambayo anaitaka ni kutaja aya za Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali ahli ilm. Fahadha huwa alfaqih, sio alqisas, sio visa wala akhbar wala porojo wala kutoka an maudhu' alkhutba. Kwa hiyo hadhihi hiya alalamatu alula, hii ni alama ya mwanzo. Walihadha yaqulu alulama, kwa ajili hiyo wanasema maulama, tara kalama salaf qalil qalilu almabani kathiru almaani walbaraka. Tara kalama salaf, hebu nitafutie maneno ya Umar ibn al-Khattab. Chukua vitabu vyote, hautakuta isipokuwa hautaweza kupata mujalladi mmoja maneno ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini lau kwamba utaamua kuyafananisha na maneno ya Allah subhanahu ukayasherehesha, satukhariji fi dhalika mujalladati wal ajza.
Kwa maulama wanasema kana kalamu salaf qalilul mabani, maneno ya salaf yalikuwa ni machache maumbo yake, lakini kathirul maani wal baraka, yenye maana kubwa na baraka. Ndio kwa sababu ni njia ambayo waliirithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi hiya sifatu alula. Asifatu thaniya, sifa ya pili katika sifa ya alfalsafi ni kathratu aljidal walmujadalati fi ddin, ni wingi wa mijadala katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapenda kujadiliana katika mambo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana ukisoma vitabu vya Ahlusunna wal Jamaa unakuta yanhauna anil mujadala, wanakataza watu kathratul jidal, usiwe ni mwingi wa kujadiliana na watu, kwa sababu si kila ambaye anashinda katika debate, katika mjadala, anakuwa ndio ameshinda na haki, na sio kila ambaye ameshindwa maana yake ameshindwa kutokana na haki. Ukifungua vitabu vya ahlul ilm tara annahum yanhauna an kathrati almujadalat, wao walikuwa wanakataza na wingi wa mujadala. Ndio maana al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, jaahu rajulun, alijiwa na mtu mmoja akaambia, jitu ya imam liujadilak, nimekuja ewe imam ili nifanye mjadala na wewe. Qala fa in ghalabtani, akamwambia ikiwa utanishinda je, tumefanya mjadala umenishinda. Qala ittaba'tani, itabidi unifuate. Qala wa in ghalabtuka, na ikiwa mimi nitakushinda wewe. Qala ittaba'tuka, itabidi nikufuate. Qala fadhhab ila shakin mithlik fa inni ala yaqini min dini, nenda kwa mtu ambaye ana mashaka mfano wako wewe. Inaonekana wewe bado dini yako na mashaka nayo, kwamba ukija ikiwa utanishinda, kwa sababu mtu anaweza kukushinda kwa sababu umesahau wakati wa mjadala, kwa umesahau, au kwa sababu hilo jambo hulijui aslan, kwa sababu kutokujua sio aibu. Wanawachuoni wakati mwingine wanakuwa hawajui aslan jambo au hajatamakan na kulitafuta. Unaweza ukamuuliza swali ikawa wakati ule ni swali geni katika maisha yake, ndio kwanza anasikia, lakini lau angeamua kulitafuta angeweza. Kwa yuko ndani ya mjadala, umemwambia jambo au umemuuliza swali, wakati ule la yastahdhir shay'an, kwa kuwa ni mbele za watu atahesabika amefanya nini? Ameshindwa. Lakini haina maana kwamba alichokisimamia sio sahihi, kwa sababu mwanadamu yatarihi ma yatarihi albashar, yanamjia yeye yale ambayo yanamjia mwanadamu yoyote. Ahlusunna wal jamaa la yastahibun kathratul mujadalat. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alikataza tusifanye mujadala na ahlul kitab illa bi shartin wahid, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, msifanye mjadala isipokuwa billati hiya ahsan. Ma maana billati hiya ahsan? Ay an yakuna almujadil, wewe ambao unajadiliana, aliman bima yujadilu fihi, uwe na ilmu katika kile ambacho unajadiliana nacho. Wa an yakuna baina almujadil wa an yakuna muradu almujadil walmujadal walhusulu ala alhaq, iwe lengo baina anayejadili, yani wale wajadiliana wawili, lengo lao ni kuifahamu haki. Fa in iktamalat hadhihi shurut, yakimalika masharti haya, jazat almujadala bihadhihi shurut, wala tujadilu ahla alkitab illa billati hiya ahsan. Kwa kadhalika kathratu almujadalat, wingi wa mijadala katika mambo ya dini, sawasawa ni mijadala kwa maana ya debate, au sawasawa mijadala kwa maana rudud wal fawda baina an-nas, fahadhihi min simat wa min sifat alfalsafiyya, ni katika njia za falsafia, walaysat min simat as-salafiyya. Fa sifatu as-salafiyya ma hiya? Hiya al-ibtiad an kathrati al-mujadalat, mtu kukaa mbali na wingi wa mijadala, kukaa mbali na wingi wa mijadala. Sifa ya tatu ni iddiau alilmi walhikma Ma'a izdirai al-akharin, iddi'au al-ilmi wal-hikma ma'a izdirai al-akharin, kudai elimu. Falsafia wanadai kwamba wao wanajua, bali wanajua kila jambo, na ndio maana hawataki kusikia kutoka kwa wengine na kuwadharau wengine wasiokuwa wao. Iddiau al-ilm wa izdirau al-akharin. Haya unaweza kuyaona kama ni mambo ya leo, la sio ya leo. Zamani hata wale falasifa wa zamani walidai kwamba wao wana ilmu kuliko masalafi wa zamani. Kuna makula fulani maarufu mashhur yanaambiwa, yanasema tariqatu salafi aslam wa tariqatu al-khalaf a'lam wa ahkam. Sio kusikia? Ni kaida mashhura ambayo imesemwa na mafailosofu watu wa falsafa wa zamani. Tutakuja kuona insha Allah alfalasifa inqasamu ila qismain, falasifatu alawail au falasifatu alqudama na falasifatu alislamiyun. Kwa falasifa alislamiyun wao kwa sababu ya wingi wa mijadala yao, wingi wa maneno yao, wakaona njia yao wao tariqatu salaf ni aslam, njia ya wema waliotangulia ambao maneno yao ni machache. Wema waliotangulia walikuwa wanafuata aya za Qur'ani na ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kaif wala kait. Wakaiona wao ile ni aslam, lakini njia yao wao ya kupekua na kuanza kutafuta ni a'lam wa ahkam. Si tumefahamiana? Kwa wakasema tariqatu salaf ni aslam kwa sababu ni watu walikuwa hawana elimu kivile. Kwa walikuwa wakisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo wanalichukua tu, lakini waliokuja baada yao ndio khalaf, wao ni a'lam wa ahkam, kwa sababu wamepekua, wameangalia sababu, wamefikiri, wamechambua. Maana yake lam yastaslimu biqauli nabii alayhi salatu wassalam. Kwa katika sifa za mabwana ni iddiaul ilmi wal hikma wasdira'ul akharin, ni kudai ilmu na hikma na kuwadharau wengine, kumdharau mwenza. Baadhi yao wanadharau mpaka wanafunzi wao, kwa sababu kawaida au hakika ni kwamba baina ya mwanafunzi na mwalimu hakuna aliye mbora. Baina talib wal mudarris hakuna aliye mbora isipokuwa ambaye nia yake ni taqarrub ila Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana wewe mwalimu ukawa si bora mbele ya mwanafunzi wako, kwa sababu mwanafunzi anakuja kusoma ilmu yako lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna ubora mujarradi tu wa kuwa na ilmu, la. Wakati mwingine unaweza ukawa na ilmu ikawa ni wabalun alaik, ilmu ikawa ni balaa kwako wewe, kama alivyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu qala famathaluhu kamathali al-kalb. Ni alim, ni mtu msomi, lakini hakufuata ilmu yake. Kwa hiyo sio mujarrad wa ilmu au mujarrad wa wewe ni shekhe, basi kwa hali yoyote mwanafunzi wako atakuwa ni mtu dhalili. La, kwa anayekuwa bora baina ya mwalimu na msomeshaji na msomeshaji, bora ni yule ambaye niyatuhu khalisa lillahi subhanahu wa ta'ala, sawa kana mudarrasan au mudarrisan, sawa sawa amekuwa anafundishwa au yeye ndio anafundisha. Kwa hiyo tariqatul falsafia, njia za wale ambao wanadai falsafia ni kudai kwamba wao wana ilmu na kuwadharau wenzi wao, alizdira bil akharin, na kuwadharau wengine kwamba hawana ilmu wala maarifa, la yaarifuna la almanhaj wala salafia. Kadhalika min sifatihim aks, hatujataja bado kinyume cha kudai ilmu eh? Aks, kinyume cha kudai ilmu ni atawadhu walibtihar ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba tariqatu ahli sunna, tariqatu ahli alhaq, ni mwanadamu kuwa ni mutawadhi au ni mnyenyekevu, kama alivyohusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha auha ilayya an tawadhu, Allah tabaraka wa taala amenipa wahi kwamba kuweni wanyenyekevu, tawadhu, musharaka.
Ay yatawadha ahadukum ala akhihi hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad, mpaka asipatikane mmoja anayemdhulumu mwenzake wala asipatikane mwingine ambaye anajifakharisha kwa mwenzake. Tawadhu, wanadamu awe ni mutawadhu. Walihadha, kwa ajili hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, maarufun ilmu yake inafahamika, ilmu yake inatambulika. Kana yaqul rahimahullahu ta'ala, ana al-mukadda ibn al-mukadda wa hakadha kana abi wa jaddi. Ana al-mukadda ay ana dhalil, ana al-mukadda ibn al-mukadda, mimi ni dhalili mtoto wa dhalili. Wa hakadha kana abi wa jaddi, na kadhalika ndivyo alivyokuwa baba yangu na babu yangu. Wanasema ahlul ilm, kana Sheikh al-Islam rahimahullah yaqulu hadha al-kalam tawadhu'an, alikuwa anasema maneno haya kwa sababu ya kutawadha, lakini ni imamu min a'lami hadhihi al-umma, na katika alamu wa umma huu ambao wana ilmu, lakini walikuwa ni mutawadhi'un. Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala, watu walipokuwa wanamsifu kumuita imam mujaddid, maulama sio watu tu, maana wengine tusiokuwa na ilmu kila anayetoa hutuba ni msomi, si ndio hivyo? Kwa ukitaka kumjua msomi asifiwe na msomi. Kwa nini? Kwa sababu yule msomi ana vipimo vya kujua kwamba huyu ni wewe umeona tumetoa aya 5 katika khutba na hadithi zangu 4, kumbe mwenzako wiki nzima nilikuwa nahifadhi ile khutba nilikuja kutoa hapa, ile nilikuwa nahifadhi wiki nzima kuanzia Alhamisi iliyopita, Jumamosi nimetoa hutuba Ijumaa iliyopita. Kwa hiyo Jumamosi nilikuwa kila siku nahifadhi hadithi moja, nikihifadhi masaa mawili, baadaye nikija kuirejea ishapita, nimeshaisahau. Kwa hiyo nikija nikatoa hutuba wanakuja kuniona la. Kwa msomi ili afahamike kwamba ni msomi, asifiwe na msomi mwenzie, kwa sababu msomi anakuwa na ko Ibn Uthaymeen, al-Imam Ibn Baz, al-Imam aimma kuthur wamemsifu al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala kwamba alim jabal, mpaka wengine wakawa wanatangaza mbele za watu kwamba mimi namuogopa Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Sheikh Muqbil mara nyingi alikuwa akikaa darasani kwake anaposomesha hadithi asema hadha alhadith hasanahu al-Imam al-Albani wa huwa dhaif. Hadithi hii ameihasinisha al-Imam al-Albani nayo ni dhaif. Baadhi ya wanafunzi wake wakamwambia Sheikh Muqbil, kwa nini usitunge kitabu maalumu kuelezea hadithi dhaifu alizozihasinisha Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala? Akaambia hilo linanihitaji nichukue zaidi ya miaka 50 kufanya hiyo kazi, alafu baada ya miaka hiyo 50 inawezekana ikawa sawabu bado anayo Sheikh, fa inni ahabuhu falyuballighu ash-shahidu al-ghaib, mimi namuogopa Sheikh al-Albani. Sheikh Muqbil anasema mimi namuogopa Sheikh al-Albani, falyuballigh ash-shahid al-ghaib. Na anayetaka usahihi kuona kwamba namna gani namuogopa Sheikh al-Albani, falyanzur madha fa'ala bi Abi Ghudda. Hebu angalia Sheikh al-Albani alimfanyaje bwana mmoja anaitwa Abu Ghudda, alivyomkosoa katika mambo mbalimbali ya hadithi. Kwa hiyo Sheikh al-Albani alikuwa anasifiwa na wanawachuoni, lakini yeye alikuwa anasemaje anapoziona sifa za wanawachuoni? Yaqul Allahumma ij'alni ahsan mimma yadhunnun wasturni mimma la ya'lamun. Allahumma ij'alni ahsan mimma yadhunnun, wao wananidhania mimi ni alim na mtu mwema, e Mola wangu nijalie niwe bora kuliko wanavyodhania. Wasturni mimma la ya'lamun, na naomba unistiri na madhambi ambayo wao hawayajui. Hadha yadullu ala tawadhu. Hadha al-Imam al-Albani rahimahullah. Sheikh Muqbil, wale ambao wamesoma Yemen hasatan waliobahatika kwenda Dammaji, hata kama hujaenda Dammaji, lakini kama ulibahatika kwenda Yemen, utaona juhudi kubwa ambayo ameifanya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala. Hakuna markazi yoyote katika marakizi ya sunna Yaman isipokuwa ni matunda katika matunda ya Sheikh Muqbil rahimahullah. Markazi yoyote, ima kama huyo alianzisha hiyo markazi, Kama sio mwanafunzi wake moja kwa moja, basi ni mwanafunzi wa mwanafunzi wake Sheikh Muqbil rahimahullah. Lakini pamoja na yote alikuwa anashika ndevu zake zishaota mvi, anasema hadha shaibu ya Muqbil, mvi tayari zimeanza ya Muqbil, famadha fa'alta bilislam, Uislamu umeufanya. Mvi anashika mvi zake, anasema tayari mvi zimeanza kuota, Uislamu umeufanyia nini? Fahadha yadullu ala tawadhu ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa yatawadhaun, wanatawadha kwa sababu hata matendo ambayo unayafanya huna hakika kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakubali. Ndio maana Abdullah ibn Umar akasema, lau alimtu anna Allah taqabbala minni amalan wahid fa inni lafaiz, ningekuwa matendo yangu yote, ni Abdullah ibn Umar, kama lao ningekuwa na hakika tendo langu moja tu Allah amelikubali, mimi ningekuwa nimefaulu. Qila wama dhaka ya Aba Abdullah, wama dhaka ya Abdullah ibn Umar, kwa nini unasema maneno haya? Qala lianna Allah yaqul innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, kwa sababu Allah anakubali kutoka kwa watu wema. Kwa kama Allah atakubali tendo langu moja tu, fa ana min haula alladhina yu'tuna ma atau ish wa qulubuhum wajilatun, wale ambao wanatoa walivyopewa na nyoyo zao zinaingia hofu. Aisha hakuelewa aya hii, akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, haulai alladhina yaznun wa yasriqun, aya hii inazungumzia wale watu ambao wanazini na kuiba. Qala la, hawa ni watu wema ambao wanafanya yusalluna wa yazakun, lakini yakhafuna alla tuqbalu a'maluhum, wanaogopa matendo yao yasikubaliwe. Ndio wale waliozungumza Allah, alladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun, wale ambao wanatoa vile walivyopewa lakini nyoyo zao zina hofu. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za aks za as-salafia ni alwajal watawadhu liibadillahi subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa nyingine za alfalsafia huwa alkhawd fi alfitan walmashakil. Alkhawd fi alfitan walmashakil, wanapenda kuvamia fitna na matatizo. Au badilisha lugha ya kimtaani lakini ya Kiarabu inaitwa haulai mustawridu alfitan. Haulai mustawridu alfitan, hawa ni wale watu ambao wana istiradi ni kuagiza kitu, yani ukiagiza kitu Dubai ukaleta Tanzania unaitwa ni mustawrid, wewe unaitwa ni mustawrid. Kwa haula ni mustawridu alfitan, ni watu ambao wanazileta fitna kutoka nje kuletea watu. Ndio maana siku moja mmoja katika wao alikuwa anazungumza baadhi ya vitu, akawauliza wale waliomzunguka pale, shekhe fulani mnamjua? Watu kimya. Shekhe fulani hawamjui, watu kimya. Falimadha tadhkuruhum li shakhsin la ya'rifunahu, kwa nini unawatajia mtu ambaye wasio, maana kama hawamjui maana yake hayupo, laisa lahu faida wala khasara. Ndio yale aliyozungumza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu katika hikma za da'wa, hadithu an-nasa bima ya'rifun aturiduna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu, wasimulieni watu yale wanaoyajua, kwa sababu kuna vitu vingine wasioyajua wanaweza kumkadhibisha Allah na mtume wake. Kwa alkhawdu fil fitan, kuingia kimbelembele katika kila fitna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man yastashrifu laha tastashrifuhu, yeyote ambaye atakafanya istishraf katika fitna mpaka ikafahamika sasa labda njia ya Ahlusunna wal Jamaa au lugha ya kisasa salafia, kwamba salafia ni fitna, ili uonekane kwamba umefahamu hasa njia ya wema waliotangulia, basi ni lazima utakapotoka uje na fitna. Utakapokuwa umekuja huko umewatenga watu fulani, umemkata mtu fulani, umempiga radi mtu fulani, wewe ndiyo salafi. Fasalafia anil fitna baida, bali aksi tamaman. As-salafia huwa al-ibtiad anil fitna wa takhfifuha, wa takhfifuha. Ni lazima ufanye kwamba fitna baina ya Waislamu kama ipo, ni lazima ujaribu kuikhafifisha baina ya watu, sio wewe ndio kuichochea fitna baina ya baina ya watu. Kwa alkhawdhu fil fitan. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaelekea maswahaba zake akawaambia, istaidhu billahi min alfitan. Qalu na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Qala mara tatu, istaidhu billahi min alfitan, muombeni Allah tabaraka wa taala awahifadhi kutokana na fitna na mitihani. Masahaba wakaambia na'udhu billahi min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Unaweza leo ukaona kwamba ni jambo la kawaida, kwa sababu wewe ndio umesimama katika mawqif ya mawqifu alquwwa, na yule ambaye unamtengenezea fitna amesimama katika mawqifu dhaf. Ima kweli amekosea, kwa sababu mwanadamu anakosea, inawezekana yuko katika mawqifu dhaf kwa sababu ni dhambi, dhambi zina aibu. Inawezekana ndugu yako amekosea kweli, kwa wewe ukaamua kuitumia kosa lake kama fitna. Kuna vitu vingine lazima tufahamu ndugu zangu katika imani. Ndugu yako Muislamu anapokosea, usimsaidie shetani kumpoteza yule ndugu yako. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Bwana. Jaa rajulun, alikuja bwana mmoja amelewa, maarufu, alikuwa ni situmie mlevi, alikuwa anakunywa pombe wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio lugha nzuri kutumia sahaba kwamba ni mlevi, lakini alikuwa anakunywa pombe wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ameshapigwa hadi mara kadhaa, bakora 40 zile mara kadhaa. Fautia ila nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja akaletwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Akasema idhribuhu, mpigeni. Abu Huraira rawi alhadith yaqul faminna dharibu biyadihi wa minna dharib bina'lihi, tukawa tunampiga, yani mwingine anampiga kwa mkono wake, mwingine kwa kiatu chake. Faqala rajulun akhzaka Allah ma akthar ma yu'ta bihi, akhzaka Allah, Allah akufedheheshe. Ni mara ngapi unaletwa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa umekunywa pombe? Qala la taqulu hadha ala tarawna annahu yuhibbu Allah wa rasulahu la tu'ini ash-shaytani ala akhik. Usiseme maneno hayo, huoni kwamba huyu anampenda Allah na mtume wake? Yani amekunywa pombe lakini anampenda Allah na mtume wake. Alafu mtume akatoa kaida akasema, la tu'ini shaytan ala akhik, usimsaidie shaytani dhidi ya ndugu yako. Ndugu yako anapokuwa amekosea, kosa lenyewe
مشاغب، يسعى إلى رزق الحلال متاجرا، هو دأب أسلاف بكل مواهب.
amelifanya siri, lam yujahir biha, kwa sababu mtu ambaye ana yushahar bihi, yule ambaye amefanya kosa alanan, wazi wazi, lakini mtu amefanya kosa lake kwa siri, wewe ukalifahamu, thumma tushahir bihi, unamsaidia sheitani dhidi ya ndugu yako Muislamu.
رحم الإله فتى تمسك جاهدا بالرفق لم يسلك سبيل مصاحب، بالحق صداع تراه مشابها أسدا هصورا في ثياب محارب.
Kwa hayo akayakataza. Kwa hiyo leo unaweza ukaona kwamba wewe katika mauqifu alquwa, kwa sababu yule ambaye amefanya kosa kweli au hajafanya kosa, lakini qalilul adad, ni mtu ambaye ana idadi ya watu wachache.
رحم الإله أبا معاوية النبي، نصح العباد بنهج أهل مناقب، حقا فتفقد زنجبار مربيا سبحا كريما عند قرب نوائب.
Fahamu hiyo fitna ambayo unaitengeneza, kadhalika unawatengenezea waliokuzunguka waje waamiliane na wewe katika wakati watakapoona kosa kutoka kwako.
لك من قلوب المسلمين دعاؤهم أن يغفر الرحمن كل ذنائب.
Na ndiyo maana yoyote ambaye huo ndio usulubu wake, usulubu wa fitan, la tantahi anhu alfitan, fitna hazimalizi, kwa sababu wale waliokuzunguka wanafahamu kwamba anayekosea anapaswa kufanya vile ambavyo wewe unamfanyia.
جاء النبا من زنجبار مفاجئا بوفاة داع حاز جل مناقب، داع إلى هدي الكتاب وسنة، وبفهم من سلف اكتفى بتأدب، نال العلوم برغبة متشوق، من أرض قوم أرق جوانب، فقضى بدار فيوش طالب علمها عقدا خلاعا كمر سحائب، من علم توحيد وعلم حديثها نفس رزين وافتح كنوز مطالب، متهيئا للدرس عاد معلما للناس خيرا أنف مشاغب، يسعى إلى رزق الحلال متاجرا، هو دأب أسلاف بكل مواهب.
Kwa na wewe siku ya pili ukija ukakosea, na wao watakufanyia vile ulivyomfanyia. Sasa hapo ndio utakapokuja kuleta hadithi, la yajuzu hadha, la yajuzu kwako wewe, kwa sababu ni kwako wewe, haifai jamani, kwa sababu aljazau min jinsi wa kama tadinu tudani, jazau min jinsi al-amal, kama unavyomfanyia ndugu yako. Kuna shekhe mmoja ana kitabu Allahu yuamilu bima tuamil bihi khalqahu, Allah anaamiliana na wewe kwa vile ambavyo utaamiliana na viumbe wake. Kwa alkhawdhu fil fitan, kujiweka mbali na masala yanayohusu fitna. Ahlu sunna wal jamaa yabtaiduna anil fitan, fa in thabata biqawli alulama, itakapothibiti kwa kauli za maulama kwamba fulani anastahili kutengwa au kadha, biqauli ahli alilm, sio bitaassubi biqauli baadhi ahli alilm, la, biqauli ahli alilm.
رحم الإله فتى تمسك جاهدا بالرفق لم يسلك سبيل مصاحب، بالحق صداع تراه مشابها أسدا هصورا في ثياب محارب. رحم
Fa in thabata dhalik ittaba dhalika ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunna watafuata hilo, lakini sio tashafi, sio unafuata huku unafurahi. Sababu kuna watu wengine wanafurahi ndugu yao kupotea. Yule amejipindia bwana, yani mwenyewe anazungumza. Unazungumza kwa nyoyo ya huzuni, usizungumze kwa nyoyo ya kufurahi, umefurahishwa na hilo jambo. Kwa ahlu sunna wal jamaa as-salafiyya yabtaiduna anil fitan wa yasta'idhuna billahi tabaraka wa ta'ala min alfitan ma dhahara minha wa ma batan. Kadhalika min sifat alfalsafiyya at-talawun wa taqlib at-talawun, kubadilika badilika, kubadilika badilika, wa taghyir almawaqif, taghyir almawaqif. Mtu anabadilika, leo ana jambo fulani, kesho ana jambo lingine, na kubadilisha mawqif. Hapa nitazungumza kwa uwazi kidogo ili baadhi ya watu wanielewe. Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala ni katika mashekhe mujaddidin bila khilafi baina ahli alilm, ambao mujaddiduna hao ambao alikuwa na wanafunzi ambao ni maulama pia, wanafunzi wake Sheikh Muqbil rahimahullah ambao ni maulama, ambao Sheikh Muqbil kabla ya kufa kwake aliwahusia watu wa Yemen wanapotokewa na tatizo linalohusu mambo yao wawarejee hawa, akawataja kwa majina, sawa, wawarejee hawa. Na Waislamu sehemu mbalimbali wakashikamana na hilo na hali hiyo. Panapotokea jambo walikuwa wanasikiliza maoni ya wale waliotajwa na Sheikh Muqbil, na hapa nawataja Sheikh Muqbil aliwataja Sheikh mmoja anaitwa Abul Hasan al-Ma'ribi, alimtaja Sheikh Yahya al-Hajuri, alimtaja Sheikh Muhammad bin Abdullah al-Imam, alimtaja Sheikh Abdul Aziz ibn Yahya al-Bura'i, alimtaja Sheikh Muhammad bin Saleh al-Somali, alimtaja Sheikh Uthmani al-Dhamari, na alimtaja Sheikh Muqbil ibn Hadi, Sheikh Abdurrahman al-Adani rahimahumullah ta'ala. Akasema hawa ni maulama. Angalia tagayur na talawuni na kujaje, hawa ni maulama. Inapotokea tatizo baina ya watu kuhusu dawa hapa Yemen, mnatakiwa muwarejee hawa, msikilize rai zao. Tulifanya hivyo wakati wa fitna ya bwana mmoja Abul Hasan, katika wao hawa kutokea fitna yake Waislamu wakafanya hivyo, wakawasikiliza wale wengine, mnasemaje kuhusu hili? Kadhalika kukatokea matatizo ya Sheikh Yahya, kadhalika watu wakafanya hivyo. Sasa hivi yametokea matatizo ambayo yameletwa na wale tunaozungumza kabla hapo. Tunaozungumza nani? Mustawridul fitan. Matatizo hayo yametolewa na ndege kutoka Yemen, yameletwa wapi? Zanzibar, ambayo tunasema kwamba lam tunsar biha sunna wa lam tukassar biha bid'a. Yameletwa, haijanusurika sunna yoyote kupitia matatizo hayo, wala hakuna bid'a yoyote. Lam tughni wala tusminu min ju'. Yalipokuja yamekuja kuwagawa tu Waislamu. Kwa yakaletwa hayo matatizo. Yalipoletwa tuliwaambia mfano tu maneno yale yale. Okay, kwa nini tusifanye kama tulivyoamrishwa na Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala, kwamba inapotokea matatizo tuwarejee hawa? Qallabu alhaqaiq tamaman. Katika fitna zilizotangulia hawa walikuwa maulama, sasa hivi sio maulama. Mimi nasema Sheikh Rabi, unanitajia Burai. Ngoja, mbona wakati ule tulimzingatia huyu bwana al-Burai, tulimzingatia huyu al-Adani, tulimzingatia huyu al-Imam, au tulimzingatia Dhamari, kwamba hawa ni katika wanawachuoni, na tuliwalaumu baadhi ya wanawachuoni kwa kutowazingatia hawa wanawachuoni, na tuliandika baadhi ya rasail kwamba mbona nyinyi hamuwazingatii hawa wana, na mimi na sisi vile vile tukawa tunasema kwa nini tusiwazingatie hawa? Sheikh Rabi kasema unatuletea Burai. Sasa huko ndio at-talawun.
Huko ndio taklibu alhaqaiq na almawaqif. Fulani atakapokuwa amekusapoti huyo ni shekhe, na siku akija kukhalifu yule alikuwa ni jahil tu, hajui chochote. Sasa moja katika mawili, ima ni jahil au ni shekhe, au wewe ndiyo jahil. Mwanadamu haondoshwi na elimu yake kwa sababu tu amekhalifu jambo fulani au amekosea. Innana maashara almuslimin umirna bi an nunzila an-nasa manazilahum. Alim ataitwa alim, msomi akikosea anasema alimun akhta, na talib ilm, mwanafunzi ataitwa talib ilm. Hata akija kukuwafiki kweli kweli, akikutetea kwa nguvu, atakuwa talib ilm. Sio leo ni shekhe, kesho na nini yule bwana. Mwanzo ilikuwa Sheikh au al-akh al-Fadhil Abu Muawiya, baada ya kukhalifu yule Hasani Awadhi, ndio jina langu hilo hilo, ndio huyo huyo. Anaondosha ile al-akh al-Fadhil kwa sababu nimemkhalifu, ndio huyo huyo, ndio huyo huyo tu. Kwa hiyo mukhalafa hauondoshi yule al-akh al-Fadhil, haondoshi ile elimu ambayo yule mtu anayo. Kwa taklibu al-mawaqif, mawqifu zako zisibadilike kwa sababu ya muwafaqa au kwa sababu ya mukhalafa.
حديثها تفسير زد
Wanawachuoni mara ngapi wametofautiana fi masail kathira. Mimi nilikuwa nasoma, nimesoma vitabu kama vitatu vinazungumzia tarjama ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Moja kimeandikwa na mwanafunzi wake Salimu Al-Hilali, kingine kimeandikwa na bwana mmoja aitwa Abdul Aziz As-Sadhani. Katika baadhi walioyataja ni ikhtilafu baina ya Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na al-Imam al-Allama Tuwaijiri rahimahullahu ta'ala. Ijapokuwa kimartaba ya ilm Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ni a'lam min al-Imam Tuwaijiri rahimahullah, lakini walizozana katika masail kadhaa, mfano suala la uso wa mwanamke ni uchi au sio uchi, kadhalika baadhi ya masala katika sala, mpaka kuandikiana rududu baina yao. Sasa bwana mwandishi wa kitabu Abdul Aziz As-Sadhan anasimulia Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, fajaa zairan ila al-mamlaka al-arabiyya as-saudiya. Siku moja akaja na ziara katika mji wa mamlaka. Katika waliompokea alikuwa Sheikh nani? At-Tuwaijiri, ambao wanapigana rududu baina yao. Sasa wanasema sisi wanafunzi tukawa tunasubiria tuone wanawachuoni watapokeanaje. Tayari washaradiana baina yao katika rasail na vitabu kadhaa. Lakini anasema wallahi al-Imam Sheikh Tuwaijiri alimpokea Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala na akalazimisha ni lazima akapate ghada, chakula cha mchana nyumbani kwake. Faajlasahu fi majlisihi al-khas, akamwambia akae katika kikao chake maalum, kiti chake maalum nyumbani. Wakana yasubu lahu al-qahwa, na akawa anamwendea kahawa. Hivyo ndio wanaochuoni walivyokuwa. Al-ulama yakhtalifun wa yatazawarun, maulama wanatofautiana na wanatembeleana, kwa sababu muradi wa maulama katika kutofautiana kwao ni isabatul haq. Ndio maana Sheikh Al-Albani amekosolewa katika makosa, amekosolewa makosa 19 katika baadhi ya mambo ya sala. Hata Sheikh Bakr Abu Zaid ni katika watu ambao walimradi al-Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Hii sifa ya sala ambayo tunasomeshana, kuna baadhi ya mambo ambayo hakuyaona sahihi, akaandika risala la jadida fi sala, hakuna jambo jipya katika sala, kwamba Al-Albani ameleta mapya baadhi yake. La jadida fi sala, hakuna jipya katika mambo ya sala. Kwa malengo ya wanawachuoni katika wakati wa kukosoana ni Uislamu tu ubakie sahihi. Hakosoi shakhsia ya mtu, la, hamkosoi Al-Albani kwa sababu ni mzungu, wala hamtetei At-Tuwaijiri kwa sababu ni Msuudia mwenzake na ni Mwarabu, la. Haya mambo hayana dakhali. Wanakosoa tu kwa sababu Uislamu ubakie kuwa ni sahihi. Walihadha yakhtalifun wa yatazawarun, wanatofautiana na wanatembeleana. Lakini ikiwa sababu ya ikhtilaf ni umuru shakhsia, ulbisat libasa din, ikiwa ni mambo binafsi ambayo yamevalishwa mavazi ya dini, hapa sasa ndipo hakuna salamu wala kalamu.
La salamu wala kalam. Ukiuliza limadha, mmoja katika wao alafu hawana elimu kweli kweli hao. Juzi wawili, nitasimulia kisa cha wawili. Juzi nilikuta mmoja, nikamsalimia assalamu alaikum, akanyamaza. Mimi nikakasirika kama mwanadamu, nikamwambia shehe, upokee salamu yangu, mimi nimefikia daraja hiyo. Hakunijibu. Basi mbele kidogo nikawakuta watu wawili, akaniambia vipi bwana, yule apokee salamu bwana. Ndio Uislamu huu? Nikasema hivi, ndio Uislamu huu. Basi nikaenda, kumbe lile neno akalisikia, lile ndio Uislamu huu. Wakati narudi akanambia, akaniita hivi, akanambia una fikra za kikhawarij. Kama kwa nini? Akanambia mbona umesema ndio Uislamu huu? Nikamwambia subhanallah, wewe ndio katika maduati wa falsafia, ndio unadai kwamba ni katika duati wa Ahlus-Sunna wal Jamaa, unashindwa kutofautisha baina al-hukmu ala al-amil wal hukmu ala al-amal. Mimi sijasema ndio Muislamu huyu, nimesema ndio Uislamu huu. Sijui unaelewana? Kwa sababu kitendo kinaweza kukawa ni ukafiri, lakini anayetenda asiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tarji'u ba'di kuffaran, la tarji'u ba'di kuffaran yadrib ba'dukum riqaba ba'd, msirejee baada yangu mimi mkawa makafiri, mkawa mnapigana nyinyi kwa nyinyi. Masahaba walipigana, hawakupigana? Kwa masahaba ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehukumu kitendo. Mimi nimesema ndio Uislamu huu, sijasema ndio Muislamu huyu. Kanita una fikra za kikhawarij. Sasa wewe ukiwa ndio elimu yako, wewe ndio shekhe ambaye huwezi kutofautisha baina al-amali wal-amil, utawafundisha nini wanafunzi wako zaidi ya fitna? Kwa kweli hakuna cha kuwafundisha. Huyo mmoja. Wa pili, tulikutana hivi, mimi huwa nawasalimia, nikamsalimia salamu alaikum, hawakuitikia, walikuwa wawili. Lakini akashindwa kustahimili, akaenda kumwambia jamaa ambaye anaongea na mimi, nimekutana jamaa akanisalimia leo. Sasa si ulikuwa ujibu shehe salamu? Kama umeamua kufanya ule mkata, kwani unaenda kumsimulia wana? Kwa hiyo ahlul ilm wanapotofautiana wanatembeleana, kwa sababu lengo lao wao sio shakhsia ya mtu. Na ndio maana wewe rejea utaona kwamba wakati Ibn Baz, Al-Albani, Ibn Uthaymeen wako hai, hapakuwa na fitna kama leo baada ya kufa kwao. Angalia tu zama za wale wanaochuoni walipokuwa hai, hapakuwa na fitna nyingi kama leo baina ya Waislamu. Leo Waislamu wamekuwa na fitna nyingi kwa sababu wanaruhusu vitu binafsi baina yao, baina yeye na rafiki yake, wanavivalisha mambo ya kidini, kisha yufarriquna biha ala alislam, kisha wanawatenga Waislamu kupitia mambo kama hayo. Kwa hii ni katika moja ya mambo hayo, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Naona wakati wa adhana umefika. I'tidal, adam alwasatiyya wal-i'tidal, kutokuwa na kati na kati na kutokuwa na al-i'tidal kwa wale alfalsafia. Maana yake ni kwamba ahlusunna wal jamaa ni wasatun, ni ahlul wasatiyya. Wasatiyya maana yake ni uadilifu, maana yake ni al-adl, uadilifu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaan 'ala an-nas. Tumewajalia ummatan wasata, maana yake ay khairan udulan au udulan khiyaran, tumewajalia nyinyi watu bora waadilifu. Umma huu ni umma wa kiadilifu, umma huu ni umma wa kiadilifu. Kwa hiyo lazima papatikane al-adl katika jamii al-abwab, patikane uadilifu fi jamii al-abwab, upatikane uadilifu katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira. Kadhalika ipatikane uadilifu katika kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kadhalika al-adlu baina al-aulad, uadilifu baina ya watoto. Kadhalika al-adlu baina al-azwaj, kufanya uadilifu baina ya wake. Kadhalika al-adlu fi al-ahkam ala al-ashkhas, kadhalika uadilifu katika kuwahukumu watu.
Na hili ni katika mambo tunafahamu sote si Waislamu, na tunajitahidi kufuata kufanya uadilifu baina ya watoto wetu kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, adam tafdhilihim bil atiya, usije ukamfadhilisha mtoto wako juu ya wenzake ukawa umempa labda kama umewapa huyu ukawa umempa 20 na huyu ukampa 10, pasi na haja ya kimsingi, yani kusudia mujarrad atiya la al-adlu baina al-aulad. Bwana mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, inna mazra'ati alfulaniya, shamba langu fulani. Mtume alikuwa analijua shamba langu fulani, ahadaituhu liwaladi hadha, nimempa hadia mwanangu huyu, na kuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam uwe shahidi kwamba shamba langu fulani nimempa mtoto wangu huyu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akullu auladika a'taitahum, watoto wako wote umewapa kama hivyo? Qala la. Qala fala tushhidni ala dhulm, usinishuhudishe mimi juu ya hiyo ni dhulma. Kwa al-adlu baina al-aulad bisawiya, katika ataya, sio mirathi. Mirathi kashagawa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mirathi bin nadhari, alfarq bin nadhari ala madha? Alfarq bin nadhari ila aljins, tofauti ni jinsia tu baina mwanamke na mwanamume, lakini wanaume wale hasa wale ambao tuna wake wengi, wanaume watoto wa kiume wa mke mdogo, mke mkubwa na wa katikati, wote hawa ni sawa bil atiya, wote ni sawa, na utakachofanya kinyume cha haya ni dhulma kwa watoto wako. Kwa al-adlu baina al-aulad wal-adlu baina al-azwaj wal-adlu fi ahkami ala al-ashkhas, pindi unapotaka kumhukumu mtu kadhalika uwe na uadilifu, usije ukampa hukumu ya bid'a mtu ambaye sio mtu wa bid'a. Usije ukamtoa katika Uislamu mwanadamu kwa Muislamu kwa kosa alilolifanya ambalo halimtoi katika Uislamu. Kwa al-adlu fil ahkam baina an-nas, pindi unapohukumu watu lazima uwe ni mwadilifu, ni lazima uwe na mwadilifu na ubainishe labda kama kosa lake huyo amekosea kitu fulani, lakini bado ni mwanasunna, au amekosea kitu fulani lakini bado ni Muislamu. Usifanye aljawr wa dhulm, kwa sababu yote haya hayafai. Ndio umma wa Kiislamu ni alwasatiyya, adlan khiyaran, ni watu wa bora ambao wana khiari. Ndio maana kwa sababu ya kusimama katika haki, wanawachuoni wakasema ahlusunna ashabul haq, ahlusunna ni watu wa haq, walhaqu ablaj walbatilu lajlaj. Alhaqu ablaj ay wadihun bayyin, haki iko wazi, walbatil lajlaj, na batili na yumba yumba au majmaja kwa lugha nyingine. Sababu nafikiri tungemaliza muhadhara kwa kusema makusudio ya muhadhara huu tulipozungumzia alfarqu baina salafia wa falsafia. Neno falsafia limechukuliwa kutoka katika falsafa, limechukuliwa kutoka katika falsafa, na falsafa kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm laisa ilman, falsafa sio ilmu, lakini falsafa ni majmuu ya baadhi ya ilmu. Katika falsafa kuna ilmu ya handasa, ilmu ya ujenzi, katika falsafa. Wale ambao wanasoma shule nafikiri wanasoma mambo ya ilmu ya falsafa, na kuna baadhi ya falsafa ambao wanahusiana na mambo ya dini, ilahiyat, falsafa ambayo inahusiana na mambo ya dini. Hii ndio ambayo haikubaliki, hii ndio ambayo haikubaliki. Na falsafa ni ya muda mrefu kabla ya Uislamu. Wale mafilosofu wa mwanzo walikuwa kabla ya Uislamu, kama vile akina mimi nasoma Kiarabu, lakini nafikiri hata wanaosoma Kiingereza wanawafahamu hao. Kuna wale akina Socrates, sio Kiingereza anaitwaje, lakini Kiarabu, katika vitabu vya Kiarabu anaitwa Socrates, ambaye amezaliwa mwaka 470 kabla al-milad, 470 kabla ya kuzaliwa Isa alayhi salatu wassalam. Kwa hawa wanaitwa falasifa al-qudama kabla al-Islam, kabla ya Uislamu. Kadhalika Aflatun, Aflatun mta Plato, Kiarabu anaitwa Aflatun, huyo amezaliwa mwaka 428 kabla al-milad, kabla al-milad. Kadhalika akina Aristo, kadhalika akina Aristo, hawa ni katika mafilosofu wa zamani.
Na kuna wale mafailosof ma baada alislam, mafailosof ma baada alislam waliokuwa ni wanafalsafa baada ya Uislamu, kama vile akina Abu Yusuf al-Kindi ambaye anaitwa ni muassis alfalsafa alislamia, muassis alfalsafa alislamia Abu Yusuf al-Kindi. Kadhalika Abu Nasr al-Farabi, Abu Nasr al-Farabi. Kadhalika Abu Ali al-Husayn ibn Abdullah ibn Sina Avicenna. Hawa ni katika falasifa alislamiyun, falasifa alislamiyun. Kadhalika Abu Ahmad, Abu al-Walid Ahmad, Abu al-Walid Muhammad ibn Ahmad ibn Rushd al-Hafid.
هو دأب أسلاف
Kuna Ibn Rushd wawili, Ibn Rushd al-Jadd na Ibn Rushd al-Hafid. Mmoja katika wao ni filosof, alikuwa ni mwanachuoni wa kifalsafa. Kwa neno hili falsafia limechukuliwa katika falsafa, na sababu ya sisi kulichukua humo kwa sababu min a'zam sifati alfalasifa kathratu alkalam walmujadalat, ni wingi wa maneno na mijadala. Kwa tukachukua tukasema kuna falsafia na kuna as-salafia, na tumetaja baadhi ya sifa. Lengo ni lile ambalo limetangulia, araftu sharra la li sharri walakin litawaqihi wa man lam ya'rif ash-sharra min al-khairi yaka fihi. Fa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'inana wa an yaj'alana min ibadihi al-abrar wa an yaj'alana mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tutaishia hapa, tutakuja kuendelea insha Allah subhanahu wa ta'ala يوم al-akhar.
حاز جل مناقب داع إلى هدي الكتاب وسنة وبفهم من سلف اقتفى بتأدب نال العلو.
Na kwa sasa tutaruhusu maswali mawili matatu, alafu tuswali biidhnillah.